Kuhusiana na hali ya lishe katika manispaa yetu. Kuwa na udumavu, watoto wetu wana kwashako, wana udumavu, udumavu kuanzia kwenye akili na miili, na hivyo tunaathiri pakubwa sana afya yao. Mtoto yeyote ambaye ana udumavu, udumavu ambao umetokana na kutokula lishe bora, lishe yenye nguvu, lishe yenye madini na virutubisho vyote, mtoto huyo kweli ni kwamba maisha yake yatakuwa mafupi mbele ya safari. Sifa moja ya mtu ambaye ana lishe timamu, haugui ugui, yani haugui. Ukiona mtu anakimbilia sana kunywa madawa madawa mara madawa, ni dalili mojawapo kwamba mwili wake hauna uwezo wa kupambana na wadudu, mavirus mbalimbali wanaweza kushambulia. Na wadudu wale wana allergy sana na mtu mwenye lishe dhaifu. Ukiwa na lishe dhaifu, uwezekano wa kufa mapema ni mkubwa. Sasa ni ajabu, we unalima sana kuliko mtu mwingine yote Tanzania hii, alafu unakula chakula ambacho hakina ubora. Hiyo ni kazi ya uongozi. Kazi ya uongozi ni kuwafanya watu wayajue haya mambo, wajue hii siri ya maisha. Siri ya maisha ya kuishi maisha marefu ni kula vizuri, ni kula raha. Ndio, pumzika, fanya kazi kwa bidii, fanya mazoezi, pumzika, kula chakula kizuri. Watoto wetu mashuleni wanapenda kula, sisi viongozi ndio hatujaweka mikazo. Kwa hiyo nimewaelekeza, toa maelekezo kwanza kwa watendaji wote wa kata. Nataka kata yoyote iliyo katika manispaa ya Songea, awamu kikao kijacho mwishoni mwa mwezi wa 4, muhakikishe kwamba watoto zaidi ya nusu wanakula chakula mashuleni, kama sio wote. Tumieni mamlaka mlizo nazo, muhakikishe watoto wote wanakula shuleni. Usiwape leseni wale wanaochakata chakula hapa bila kufunga mitambo inayochanganya viinilishe. Usiwape, bora tukose mapato, lakini najua hatutakosa mapato. Na kwa kweli nasisitiza, kwa kuwa chakula tunachokula katika mkoa wetu na kwa kuwa ugawaji wa ugali katika mashule yetu na uandaaji wa ugali ni changamoto sana, wazazi wengi na walimu wengi na watoto wengi wanapendelea sana kula kande, kwa kuwa wengi wanapenda kande, na kwa kuwa sera yetu inataka tuchanganye virutubisho lishe kwenye unga, hapo tuna changamoto kwamba mtu akipika maharage manake virutubisho havikai mle ndani. Kwa tunaelekeza idara ya lishe, kitengo cha lishe kifanye mawasiliano na watengenezaji wa virutubisho au kampuni inayo supply virutubisho ili watupe mbadala ama watupe viinilishe au virutubisho hivyo vilivyopo katika muundo wa vimiminika, au watuambie mgawanyo unaweza ukawaje katika mahindi na maharage vikipikwa pamoja, ili kwenye ule mchuzi wa kande watoto wafaidi vile virutubisho na hatimaye tuwe tumeshatimiza lengo. Kwa kikao kijacho tutatathmini haya maelekezo tuliyowapeni na hatimaye tuone tunakwama wapi ili tuweze kuondoa hizo changamoto.